Through the CEO, through Madam Chair, I think that is something that will come to light at some point when it is done.
Na mjane mmoja kutoka kijiji cha Kangai, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, analilia haki baada ya shamba lake la ndizi la ekari 2 kuharibiwa na dada za marehemu mumewe kufuatia mzozo wa ardhi. Fazirati Nyaga anasema mashemeji wake walivamia shamba lake mnamo siku ya Ijumaa na kuharibu mimea yote ya ndizi mchana peupe. Aidha, mama huyo anadai licha kwamba kesi kuhusu mzozo huo wa ardhi inaendelea mahakamani, bado anaendelea kuhangaishwa huku baadhi ya mashemeji wake wakichukua hadi mifugo wake.
Anasema kwa nini wanakata hizi mandizi?
Wanasema mandizi manakata, wewe unakata ndizi unaenda kuuza. Naambia mama mandizi.
Hii maneno unaona ikifanyika, hao wamefanya ni ndugu yangu, dada zangu na mtoto ya ndugu yangu. Sasa kwa hivyo mimi ni kupata ile ya ndizi ya hii mandizi nifanya kuja tu siku ya pili.
Wakakuja kwa huyu mtu mwenye anachunga hapa, wakamwambia afungue. Vile alifungua, wakamfungia hapo ndani. Wakakuja na watu vile niwaelezea vizuri because I was not on the ground. Wakaanza kufanya kazi yenye wanafanya hii kitendo, whereby wangenikuta mimi mwenyewe, I could have been a gone case. This what shows what really they are, because this one is like killing somebody. You cannot destroy.